Niaje blaza?
Mnasemaje?
Niaje?
Piga basi mwanangu.
Mbona unaogopa vipi?
Tulia. Unajua mnanijua mimi.
Hatukujui kwani wewe nani?
Tujue kwani nini wewe?
Sasa mbona mnaleta mambo ya kiuni kiuni hapa?
Ah, wewe brother wewe.
Dondosha hiyo tablet hapo mwanangu.
Wasikia una shilingi ngapi hapo tuachie sisi tutoke na nini?
Unajua hivi nyinyi mna shida gani kwanza? Hebu niambie.
Hebu weka hiyo tablet chini mwanangu.
Unajua msilete maneno ambayo hayana maana.
Oa wasikia.
Semaje, unajuaga tunakoga tuna yale manani ambayo ambayo tuna nini?
Tulia ama nini?
Oa, toa hiyo tablet hapo mwanangu.
Oa sikia. Oa tulia.
Weka tablet mwanangu hapo. Oa, weka basi vipi hapo?
Oa blaza vipi, blaza vipi, mbona kaza?
Weka basi. Unaletea uzushi hapo. Piga makofi kwa kunipongeza. Piga makofi, piga makofi. Nipongeze.
Oa chuchumaa basi vipi? Kaa chini vipi?
Vua hicho hiyo buti hiyo, vua hiyo buti mwanangu.
Na hauna
Lakini jamani, hii ni mitihani ya watoto.
Yaani ni kazi.
wewe sijakuuliza tuambie mtihani tulifanya shule.
Vua hiyo buti. Oa mwanangu, hii buti ni
Mniachie mitihani, hivi ni vitu vya watu hivi.
Ah, mitihani tulifanya shuleni, usitaita mambo ya mitihani ama nini?
buti mwanangu.
Au umeficha toa basi vipi wewe?
Vua hiyo buti.
Watu tunaanza tuna tabia. Afu unatuletea mambo ya kiwaki hapa, afu unajipitisha tu.
Niwaombe kitu kimoja jamani.
Sachi, sachi.
Oh, jina kadude kwanza nachanganya na kati wakati na vipi?
Sachi mwanangu. Sachi. Amka chini. Pita sikuwa naelekea huku. Uko naelekea huku mwanangu. Amka simama mwanangu.
Barua oh, wajua.
Pia.
Jamani, wezi, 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 jamani,
Ndio waambie ni mwenzangu amekimbia. Mimi ngoja niwaeleze. Kuna mwenzangu amenidanganya hapo, akasema kwamba nimshikie vitu vyake hapo, kumbe ilikuwa ni vya wizi. Sio mimi lakini. Sio mimi kabisa, ni yule mwenzangu amekimbia.
Unajua, acha kudanganya wewe mtoto, acha kudanganya sawa. Mimi nimetoka zangu shuleni huko mnanyang'anya mitihani za watu pamoja na mabegi mmechukua na simu yangu. Unajua dogo, usinitanie, usinitanie, mlikuwa wote wawili.
Hawa wameshatuchosha, acha wauawe tu hao.
Mimi ni mwanadamu, mimi mwanadamu. Na mimi nastahili. Sameni.
Sana vijana kwa ushirikiano wenu sawa. Ila huyu mtu asiuawe hapa, msichukue sheria mkononi. Tuende naye kituoni, apelekwe kituoni, na simu yangu hapa sijui iko wapi, yeye atataja mwenzake yuko wapi.
Pili.
Hey, nani?
Godi. Ni mimi Jackson. Shikamoo pili.
Marahaba.
Kijana wako amekamatwa.
Nani?
Stefano.
Eh? Hebu kaa pale. Kamatiwa wapi?
Bwedi stendi.
Kwa amepelekwa wapi?
Hapo hapo Bwedi.
Hey. Asante.
Ah, mimi naenda.
Baba Pili. Baba Pili.
Nakusikia,
Umeiona hiyo taarifa ya habari?
naiona.
Ehe. Kwa kweli imekufundisha nini?
Sasa kumbe kuna haja huyu mtoto wetu tumkalishe chini. Kama ndo hivi uhalifu haulipi kabisa.
Kila siku mume wangu nakwambiaga. Hivi huyu mtoto unamtetea. Umeona?
Lakini wewe unakuwa unapokea pokea. Umeona? Sasa kinachofuatia ni mwanao. Kwa sababu kila siku nishakataa na kuulizaga hivi, huyu mtoto muuliza ana kazi gani? Hutaki kuniambia. Lakini kupokea unapokea. Na unamwambia yeye ni kidume. Siku hiyo oya oya itaisha. Ongea, mbona uongei?
Baba, msikilize mama anachosema, maana niliyoyaona hapo. Hebu fikiria, angekuwa ni kaka hapo ungefanyeje? Shauri kaka, acha tabia ya wizi, atakuja kuuawa. Yaani kaka yetu mmoja tu hapa ndani tunamtegemea.
Baba, mshauri mwanao. Juzi nimemshuhudia pale Bweni stendi, alikuwa anakwapua laptop ya mtu na mkoba. Nusura auawe.
Rehema, unatakiwa umshauri kaka yako aache tabia ya wizi, mtaani wanamsema vibaya. Mbona tulivyokuwa tunasoma alikuwa vizuri tu, nashangaa sasa hivi hadi shule.
Umesikia baba?
Mwanangu, nimesikia. Nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi lini?
Kuanzia sasa nitalifanyia kazi mke wangu.
Lakini kila siku mume wangu nakwambiaga hivi, huyu mtoto muulize anakuwa na kazi gani? Lakini ukumbuke, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Halo.
Halo,
Uko wapi?
mimi niko hapa maeneo ya Nyasho sokoni.
Sasa kuna taarifa,
Ipi hiyo?
mwanao kakamatwa.
Amekamatwa?
Eh.
Rehema.
Hebu niache huko. Unakuja unanishikashika tu, nimekwambia unishike.
Lakini wewe ni mpenzi wangu, lazima nikushike.
Eti mpenzi wangu nataka nikushike. Una uamuzi gani wa kunishika mimi?
Wewe Rehema umesahau kwamba mimi ni mpenzi wako jamani.
Naomba ujichunge. Tena chunga hilo domo lako. Unanielewa?
Rehema jamani. Kwani kitu gani nimekukosea?
Hebu niache bwana. Mwanaume king'ang'anizi kama nini?
Rehema, ahadi zetu zimepotea sasa hivi. Kwa nini nimekukosea nini? Wazazi wako wanatambua mimi nakupenda. Kwa mimi nifanyeje sasa?
Wazazi wangu mimi na wewe wanakuhusu nini? Tena naomba ushike adabu yako.
Rehema. Rehema nakuomba basi mpenzi wangu, naomba usinifanyie hivyo.
Unaomba hapa kanisani? Kanisani hapo umeambiwa.
Usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Niache. Mpenzi wako kivipi? Mimi na wewe mapenzi yalikuwa zamani, sio sasa hivi. Unanielewa? Hivi umechizika eh? Nisikilize kwa makini. Mwanaume wewe usojua nini unafanya hapa nchini. Sasa sikiliza. Wewe utabaki kwa hao unaojua kuwatumia tu, hata utoi matumizi. Mimi niache niende kwa wale wanaojua kutoa pesa.
Unajua mimi nakupenda Rehema jamani, jamani Rehema.
Unanipenda ilikuwa zamani.
Sio sasa hivi, unanielewa?
Rehema basi naomba nisamehe mpenzi wangu.
Usinisogelee jamani, mbona uelewi mwanaume wewe?
Nakupenda Rehema, haki ya Mungu mimi nakupenda mpenzi wangu. Naomba nisamehe.
Eti nakupenda wewe, nakupenda lakini upendo wewe. Yaani mimi nakupenda wewe. Kitu kama wewe.
Wangu
Unanisikia jamani, unanichafua, mbona uelewi?
nakupenda Rehema, nisamehe basi kama nimekukosea mpenzi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu jamani. Nisamehe basi, unajua mimi nakupenda Rehema.
Hivi wewe nikusamee umenifanyia nini?
Kisa si kisa kosa si kosa kanidhalilisha Ya Rabbi Mungu nimekosea, jua linawaka usiku linanichoma sana, oh sana, hadi kwa mama mzaa mimi naikosa mana, kisa wewe tu, kisa wewe tu. Kidege pepe kidege, upeleke moyo mbali, kidege pepe kidege, umeachoka madhira, kidege pepe kidege, japo nafsi na sonona, pepe kidege, ni nusuru roho yangu. Zambi kuchimba kaburi ingali mtu mzima, na matengo wa kaburi.
Rehema, Rehema, mambo.
Poa.
Rehema, tatizo nini mbona? Mbona kama una wasiwasi fulani?
Wewe ongea kilichokuleta.
Ah, kilichonileta mpenzi wangu ni kitu kimoja. Nilijichanga changa hapa nikakununulia simu.
Hii ndio simu ya kuletea mimi. Hii. Huu ukiniangalia mimi na hii simu tunaenda.
Ila simu haiendani na mtu, basi niko kufuata hii hapa.
Baba, nina simu tena nzuri. Ongea kilichokuleta.
Rehema, sasa zawadi yangu leo unaikataa mpenzi wangu. Kwani tatizo ni nini?
Na simu yangu hapa, unanielewa? Nina simu nishakwambia. Ongea kilichokuleta.
Ni kweli Rehema, unachoongea ni kweli. Simu unayo. Ila ombi langu limekuja pale pale. Ni kitu gani ulichokukosea mpenzi wangu?
Yaani unaona kama vile sijui.
Rehema,
Sasa wewe nishakwambia. Nishakwambia sikutaki. Endelea na mambo yako. Mbona unielewi wewe?
Rehema, nakuomba mpenzi wangu. Kwani kitu gani ulichokukosea?
Hapa napo nimepatikana. Yaani mtu unamwambia mpaka unatoa.
Rehema, nisamehe mpenzi wangu, naomba nisamehe.
Hivi vipi?
Mimi nimekukosea mpenzi wangu. Naomba unisamehe tu. Kwani Rehema, ni kitu gani ambacho nimekukosea ambacho hakisameheki? Nisamehe.
Wewe huna kitu cha kunikidhi mimi. Una nini wewe cha kunigharamikia mimi nikapendeza?
Nitajitahidi.
Kipindi nilikuwa na wewe nilikuwa na zagazaga tu, nilikuwa sijielewi. Sijui kwanza nilikupata pataje. Unaona sasa hivi nina mtu mwenye pesa. Unaona unaona? Unaonaje mtoto? Hmm? So kama ulivyokuwa unanipeleka wewe.
Rehema, Rehema,
Baba na unanichefua.
Rehema, Rehema.
Naona kama vile yani hapa nikishatoka hapa ni
Haki ya Mungu Rehema, haki ya Mungu, Mungu mmoja. Mimi nakupenda kwa kutoka moyo.
pia kwa Mungu wako, kwa mama yako, yote kwako. Naomba ondoke. Maana utanijazia nzi hapa nionekane mimi mjinga. Naomba ondoke.
Rehema, nakupenda
Ondoka bwana, unanijazia nzi vipi?
Rehema, Rehema, mimi
Jamani usinishike. Ondoka basi. Yaani unanitoa kwenye mood, nimekuja kwa mpenzi wangu vizuri. Yaani
Ukisema nisirewe tanikosea, nache, naomba niache.
Rehema. Naomba nitetee mara ya mwisho. Mara ya mwisho.
mwanaume wewe, nilishakwambia kwamba wewe hunifai.
Undani matatizo na ujua mimi, utani mwenzako nishaweka pembeni.
Hebu jiangalie kwanza ulivyovaa vaa, uniangalie na mimi. Hata kama mtu akipita hapa mbele yangu mpenzi wangu ataelewa.
Undani matatizo na ujua mimi, utani mwenzako nishaweka pembeni. Kisa si kisa kosa si kosa kanidhalilisha Ya Rabbi Mungu nimekosea, jua linawaka usiku linanichoma sana, oh sana, hadi kwa mama mzaa mimi naikosa mana, kisa wewe tu, kisa wewe tu. Kidege pepe kidege, upeleke moyo mbali, kidege pepe kidege, umeachoka madhira, kidege Zambi kuchimba kaburi ingali mtu mzima, na matengo wa kaburi kwamba hunitaki tena,
Salama kwapi? Njoo basi, naona mlango umefunga hapa.
kwa macho unavyoona
E, niko getini.
undani matatizo na ujua mimi utani mwenzako nishaweka pembeni, undani matatizo na ujua mimi lululu hey.
Anakusubiri. Ah.
Ukisema nisilewe tanikosea, nache, naomba niache. Undani matatizo na ujua mimi utani mwenzako nishaweka pembeni, undani matatizo na ujua mimi.